Banda la uhamiaji ambalo lipo tu mita chache kutoka katika banda hili, na baada ya hapo tutakwenda katika banda la polisi.
Karibu Mheshimiwa katika banda la idara ya uhamiaji. Tuko hapa kwa lengo la kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na majukumu yetu pia pamoja na huduma tunazozitoa. Uhamiaji ina jukumu kubwa la kuwezesha ikiwa pamoja na kudhibiti uingiaji na utokaji wa watu katika mipaka ya nchi. Mbali na pasipoti tunazotoa kwa wananchi wa Tanzania, pia tunatoa huduma ya vibali vya kuingia nchini kwa raia wa kigeni pamoja na vibali vya ukaazi kwa wale ambao wageni wanaohitaji kuja kufanya kazi katika nchi yetu, aidha ni kazi ama uwekezaji na mengineo. Kutokana na sasa serikali imeelekea kwenye serikali mtandao, uhamiaji tumeboresha huduma zetu, tunatoa huduma kwa njia ya mtandao. Almost huduma zetu zote tunazozitoa kwa sasa, pasipoti, utoaji wa visa.
Naomba tu niwapongeze na nimpongeze sana Afande Jenerali Dr. Makakala kwa kazi mnazofanya. Kidogo tu najua mimi ni mmojawapo wa wale walioanzia kwenye passport, sio za toka kule tangu kabla ya uhuru, lakini angalau mwanzoni. Ni matumizi ya teknolojia hii ya TEHAMA kwa maana ya e-passport. Ni muda gani ambapo mtu toka na launch maombi mpaka anapata inachukua, imeweza kuboresha?
Imeboreshwa kwa asilimia kubwa, kwa sababu pasipoti kwa sasa tunatoa ndani ya siku 7. Ndani ya siku 7 wanapata wale ambao wameobea Dar es Salaam, sababu mtambo tunao Dar es Salaam, maombi ya mkoani yote inatoka kwenda Dar es Salaam. Kwa watu ambao wako kwenye mikoa tunatoa ndani ya siku 14.
Asante.
Asante.